Njiru has been on standby to tell us what is happening there. Willie Dennis Njiru, if you can hear me, what do we know so far from Naivasha?
Naam, asante sana kwa mara nyingine mwenzangu Paul Kirobi. Bila shaka maswala yanayohusu mafuriko hapa nchini tunazidi kuyaangazia. Kwa sasa niko katikati mwa mji wa Naivasha ambapo nitakuwa nikiungana na wakazi wa hapa ili wakaweze kutupa tathmini yao ya mambo yalivyojiri hapo jana. Mambo kidogo hapa yakiwa afueni kwa sababu upande wa chini wa mji huu wa Naivasha ni ziwa Naivasha, na vile vile maji yote yakiteremka yanaingia pale. Maji yanayoonyesha kutoka upande wa Nyandarua vile vile yanapita katika mto Malewa na mto Karate na yanaweza kuelekea kule. Pasi na kupoteza muda, ndugu, karibia hapo unieleze jina lako na maswala yote haya yanayohusu mambo ya mafuriko hapa nchini, tufanye nini na vile vile tunaweza angazia hapa mjini Naivasha. Angalia kule.
Kwa majina naitwa SK Macharia, mkaaji wa Naivasha. Mimi ni mmoja wa hapa, na kulingana na hii mvua vile iko, hatulaumu mvua na hatuwezi sema Mungu alifanya vibaya, ni vile serikali haijatengeneza drainage. Kulingana na vile sasa hapa Naivasha tuko, ukienda kwa hii mitaro ya drainages, hatunaga drainage kwa sababu zimejaa pads, pampers, mawe, kila takataka. Ukienda kwa mitaro hata saa hii zimejaa huko. Kwa hivyo maji ikikuja, badala ya kuingia kwa ile shimo ambayo inastahili kuingia, inapenya inaenda kwa barabara. Sasa barabara ikienda, sasa magari zikienda ikikanyaga maji inarushia ile gari ingine, hiyo kioo sasa haiwezi ona, ndio maana mnapata kuna jam. Sasa magari haiwezi enda kwa sababu ya ile maji iko, kwa sababu hiyo mvua ni kubwa. Tukiangazia sasa sana sana hii side ya Naivasha, maji kutoka side ya Ndunyu Njeru, Kayole, zote hiyo maji yote inapitiaga hapa Naivasha, na kama hatuna drainages, sasa hiyo maji inapitia kwa barabara. That's why hata lami ikiwekwa haiwezi enda miaka 2 ama miaka 3 kwa sababu ya hayo maji. Yeah.
Wewe uko katika sekta ya huduma za usafiri wa umma. Mliathirika vipi kufuatia hali ilivyokuwa jijini Nairobi jana?
Like yesterday sasa hiyo maji ilitue, yani hata hatujui tuseme nini kwa sababu abiria walikuwa wanalala kwa gari, driver naye hawezi endesha gari manake imezima kwa sababu kuna kitu inaitwa muffler kwa gari hapa mbele, hizi sana sana boxes. Sasa hizo nini muffler zikiingia maji, gari haiwezi guruma, gari haiwezi enda. Kwa hivyo wenye walikuwa wameingia pale saa 3 ya usiku Nairobi kukuja Naivasha walilala kwa barabara. Wengi wetu tumefika hapa saa 11, saa 2 ya asubuhi kulingana na vile gari ilikuwa inafunguka kwa jam. Yeah.
Asante sana kwa muda wako ndugu, nieleze jina lako na hali ya mafuriko hapa unaweza sema.
Okay, thank you. Thank you. Naitwa Joseph Chege kutoka Naivasha. Mimi ni mkaaji wa hapa Naivasha. Mvua sio mbaya. Mvua tunapenda mvua, ndio chakula. Lakini kusema ukweli, hii mambo ya serikali kuangalia mambo ya drainage, mambo ya takataka yenye inarushwa kwa mitaro, hiyo ndio inaletaga shida. Lakini serikali ikikuangalia mambo kama hayo, haitafunga maji. Maji itakuwa inaelekezwa mahali na naenda tena, unakuta hiyo drainage ile nini ni kidogo. Ni kidogo sana. Yaani ile maji inakuja toka na huko pengine sasa hapa ni Naivasha inatoka na huko Kinangop ikiteremka sasa nayo inakuja na takataka yote. Sasa unaona ile drainage mitaro ni kidogo. Sasa inakuja inafunga hiyo mitaro. Sasa kutoka hapo maji inaanza kufurika juu. Inaanza kubeba vitu za wenyewe, magari zozote. Isipokuwa hata nimeona mpaka Nairobi, hata kama ni mimi ni wa huku, mambo inaendelea hivyo hivyo. Sasa shida ni hiyo. Drainage, serikali tufanyie kazi. Hakuna kitu kingine.
Labda kama sijamalizia na wewe, ningependa kukuuliza hivi. Sawa, serikali ifanye kazi yake na kuongeza mitaro ama sehemu za kupitishia maji zikuwe kubwa, ziwe kubwa, lakini wewe ndio unayesafiri kwenda katika taifa la kigeni Europe na wapi, wewe ndio unayekunywa tu maji na kwa ile chupa unaibeba tu hadi mahali utakapopata sehemu ya kutupa.
Hakuna kitu.
Lakini hapa nchini mahali ukimaliza tu kupiga kopo la mwisho unarusha pale, alafu unasema kanjo.
Pale. Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya. Sasa tunaangalia mpaka wananchi, kama mtu ako na kitu anaweza kujua, tujue mahali tunakuwa, mtu akiwa na hiyo chupa anajua mahali anaweza weka hiyo chupa, lakini asiweke kwa hiyo mitaro. Shida hata sio sana sana, hata tukiangalia wananchi hata nao wanafanyanga mambo ingine sio mazuri. Yeah.
Kwa hivyo drain.